Uwe wa kiwango kidogo kikubwa, kwa sababu ya yale ambayo tumeandaa yanayotarajiwa kufikishwa kwetu na mfikishaji. Mungu ametuneemesha leo kufikiwa na mtu muhimu mno, na ndiyo maana tumeweza kuhudhurisha vyombo mbalimbali tupate kumbukumbu, lakini pia kwa yale ambayo yatafikishwa inaweza ikawa katika baadhi ya masikio yetu ni sempuli mpya ya mauidha. Mwenyezi Mungu, ndugu yetu huyo ambaye tunaye hapa, zawadahu bilmauhiba alfaiqa, amempa kipaji cha juu katika baadhi ya fani hizi za kusema na maandalio ya yale ambayo watu wanaweza wakapata faida ndani yake. Kwa hiyo nawaomba wale ambao nyudhuru hazipungui, basi leo zipungue, mliokuwa nje mjongee ndani, na wale ambao nyudhuru zao kubwa kabisa waeke sadaka yetu ambayo tuihitajia kila Ijumaa. Kisha nimkaribishe, ni kijana lakini habari zake kubwa, akiitwa Sheikh Yusuf Bunaswib Bundiwani. Sheikh Yusuf ni kutokea Dar es Salaam, ana kanda mbalimbali ambazo watu hufaidika kupitia na mauidha yake mbalimbali. Tutaraji kuwa naye kijana huyu kwa muda sasa. Hebu leo muda huu ambao mimi nautumia, shekhe wake basi autumie yeye, aanze kutupa njia ya kwamba tuweze tukamwekea vipindi gani na katika nyakati gani aweze kutupa ziada zaidi. Lakini mwisho wa yote atachangisha sisi kutuchangishia ule muda wetu wa kawaida, atalifanya yeye, na Mungu amtende taufiki katika hilo, kwa sababu tunahitajia. Sheikh, tafadhal, marhaba.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, naona tupo wengi, sauti hizi mimi sijaridhika nazo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya ilaha nnas. Bihaqqi ahmiduka bighairi alwaswas. Hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadid waljans. Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi alakhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakar wa Abdullah ibn Abbas. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima ndugu zangu Waislamu wa mji huu wa Tabora, kwanza nipeleke shukrani zangu kwa Sheikh wangu hapa Sheikh Mbega. Namuomba Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu wenye kheri na salama na mafanikio duniani na akhera pia. Lakini kwa mara pili pia Mwenyezi Mungu atujalie mimi pamoja na ninyi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu bora duniani na kadhalika tuwe watu bora akhera. Imma mada ambayo nakusudia nifikishe kwenu ninyi ndugu zangu Waislamu ni mada yenye anwani inayosema namna gani wewe kama mwanadamu au kama Muislamu utaweza kumpata mtoto ambaye atakayefanana na wewe baba au mtoto atakayefanana na wewe mama, kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Yani wewe unaweza kukhiari. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni maneno adhimu mno. Na kadhalika hapa ndipo ambapo nitakaa vizuri ili nipate kulitoa somo hili na kila mmoja akalifanyie kazi nyumbani, alafu ataona uhakika wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma ndugu zangu, ama tunaposema namna gani mtu atakuwa na uwezo wa kumpata mtoto anayefanana na yeye mwenyewe, bi maana wewe una uwezo wa kukhiari kwamba sasa hivi nataka mtoto wangu ima afanane na mama yake au afanane na baba yake. Wewe mwenyewe una uwezo wa kuhiari katika hilo. Lakini vipi Kwanza kabisa, kabla sijaingia moja kwa moja katika somo langu hili, kwanza nitoe aya tatu hata nne, aya muhimu kabisa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizo ndizo ambazo anatufundisha sisi wanadamu namna gani tutakuwa na uwezo wa kuwapata watoto wa sampuli hizo ambazo zilizoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kisha nitakuja katika ufafanuzi wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kisha tutawatazama wanachuoni wamesemaje katika habari hizi, alafu wewe kama Muislam ukalifanyie kazi somo hili nyumbani, alafu utaona uhakika na uhalisia wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo aliyotuelekeza kiongozi wa umma Alhabibu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imma ndugu zangu, ukisoma katika Suratul Ra'd sura ya 13 katika aya ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdadu wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Hii aya ndugu zangu, ukiitazama kwa haraka haraka ni aya ngumu sana, lakini kwa haraka haraka utaona kama ni aya nyepesi, lakini aya ni ngumu sana. Kwa nini nasema ni aya ngumu? Hebu twende sambamba tupate kuyaona haya ambayo yaliyomo ndani ya aya hii, ili tuweze kupata khiari ya kuweza kuchagua watoto wafanane na nani katika wakati huu. Bimaana mtoto wangu wa kike afanane na nani na mtoto wangu wa kiume afanane na nani. Wewe una uwezo wa kukhiari katika hilo, na kwa bahati nzuri mimi mwenyewe mzungumzaji tayari nimeshalifanyia utafiti somo hili na kadhalika, nikafanikiwa kama jinsi ambavyo ilivyo katika kawaida zake. Lakini sio mimi tu, tuna watu kadhaa ambao tumefanya majaribio ya somo hili kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumefanikiwa kama tulivyotaraji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Allahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye anafahamu ma tahmilu kullu untha, kile ambacho kilichobebwa katika matumbo ya kina mama. Hapa naomba tuende vizuri ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anafahamu kile ambacho kilichobebwa katika matumbo ya kina mama, lakini wama taghidhu al-arham, na kile ambacho kilichovizwa katika vizazi vya kina mama. Kumbe kuna vitu ambavyo vimevizwa katika vizazi vya kina mama. Alafu tena Mwenyezi Mungu akishasema katika hali hiyo, anasema na yeye Mwenyezi Mungu ndio ambaye mwenye kufanya makadirio katika hivi vilivyovizwa katika vizazi vya kina mama. Swali la kujiuliza, hicho kitu ambacho Mwenyezi Mungu ndio ambaye anakijua ni kitu gani, na hiki kitu kilichovizwa katika vizazi vya kina mama ni kitu gani, ili katika hali ya namna hiyo tupate njia sahihi ya kuona namna gani tuna uwezo wa kumpata mtoto kama tunavyotaraji. Tumswalieni Mtume. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Allahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye anayefahamu au anajua. Hii ya'lam ya hapa inafanana na katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anasema Allahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, Mwenyezi Mungu anayajua mambo ambayo mnayofanya kwa siri na mnayofanya kwa dhahiri. Mungu anajua, yani hakuna kitu ambacho kinachoweza kujificha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ile siri ya kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu ni dhahir, lakini siri ya Mwenyezi Mungu kwako wewe ni ghaibu. Maana yake hakuna, hauwezi kuifahamu siri hiyo, ila ile siri yako Mwenyezi Mungu kwake ni dhahir, kana kwamba ipo wazi tu, haijifichi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivi hivi katika hii aya ambayo Allahu ya'lam ma tusirrun, ndivyo inavyofanana na hii aya Allahu ya'lam ma tahmil kullu untha. Isifikie mahala mtu akasema kwamba Mwenyezi Mungu hafahamu kilichomo ndani ya tumbo la mwanamama ni kiumbe gani. Isifikie mtu akasema hivyo. Mungu anayo maarifa ya kulitambua hilo. Wama taghidhu al-arham, na vile ambavyo vilivyovizwa katika vizazi vya kina mama. Tunajiuliza swali, vilivyofichwa katika vizazi vya kina mama ni vitu gani? Ukisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha wakala fi rahmi malaka, hakika Mwenyezi Mungu amemweka malaika maalum katika vizazi vya kina mama. Sikiliza hapa, malaika huyu zinapofika siku 40 anasema ai rabbi nutfatun, e Mola wangu, sasa hivi bado ni nutfa. Lakini zinapobadilika siku 40 za pili, malaika yule anasema ai rabbi alaqatun, sasa hivi limeshakuwa pande la damu. Lakini baada ya siku 40 ambazo zinatimiza siku 120, malaika yule anasema Mwenyezi Mungu, sasa hivi limekwisha kuwa pande la nyama. Sasa baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaghidhu ma fil arham. Sasa hapa ndipo anapotumwa malaika, anapewa maarifa ya kufahamu ya kwamba huyu kiumbe aliyo ndani ya tumbo la mama. Sasa anamuuliza Mwenyezi Mungu malaika hali akimwambia, Mwenyezi Mungu, huyu kiumbe aliyo ndani ya tumbo la mama shaqiyun am sa'id, je, huyu ni mtu mwema au mtu muovu? Fayuktabu dhalika fi batni ummi, yote haya yataandikwa hali ya kuwa huyu mwanadamu akiwa bado yupo ndani ya tumbo la mama yake.
Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, je, uhalisia na uhakika wa haya tunayapata wapi? Uhakika wa haya tunayapata katika sura 35 katika aya ya 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu khalaqakum min turab. Tena aya imeanza wallahu. Hapa iwau wanaita harfu listinaf au harfu libtidaiya, yani ndio aya inaanzia hapo hapo. Sasa tunasema Allahu ya'lam ma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaposema Allahu khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye amekuumbeni ninyi wanadamu wote, min turabi, kutokana na udongo. Hii min hapa watu wa nahwu wanasema ni harfu aljarri, lakini lilba'dhi au lijuz'iyya, bimaana kwamba mmeumbwa kutokana na sehemu tu ya udongo, sio udongo wote mmeumbiwa nyinyi, la, bali kutokana na sehemu ya udongo. Ukisoma historia utaona namna gani alipokuja malaika Israeli ili kuchukua udongo, baadhi ya udongo katika ardhi hii na kwenda kutengenezewa haia la Nabiyullahi Adam alayhi salatu wasalam, ambalo lilokaa kwa muda mrefu sana. Mwenyezi Mungu akasimulia ndani ya Qur'ani katika Suratul Insani au Suratul Dahr, pale aliposema hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ilikaa kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akalipulizia roho, sayani ile haia la Nabii Adam. Roho hiyo inasemekana katika historia ilizunguka katika utosi wa Nabiyullahi Adam takriban katika muda wa miaka 200. Kisha roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya macho yake, fanadhara ila nafsihi faraa tinan yabisa, akatazama katika nafsi yake akaona ni mchanga uliokuwa mkavu kabisa. Kisha baada ya hapo roho hiyo ikashuka chini ya masikio yake, akasikia tasbihi ya malaika wakimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo roho hiyo ikashuka chini kidogo katika sehemu ya khaishum, ya tundu za pua, pale pale akasikia chafya. Baada ya hapo roho ile ikashuka chini kidogo katika sehemu ya mdomo wake, falaqanahu Allahu Subhanahu wa Ta'ala an yaqula alhamdulillah. Na haya ndio mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, baada ya hapo roho hiyo ikashuka katika sehemu ya kifua chake. Baada ya hapo akataka kusimama lakini hakuweza kwa sababu sair baki ya sehemu ya maumbile yake bado ni mchanga, ni udongo uliokuwa mkavu. Kisha baada ya hapo roho hiyo ikatawanyika katika mwili wake wote. Nabiyullahi Adam akabadilika kutoka kuwa udongo ikawa mifupa na nyama na ngozi, na kama tunavyojiona sasa hivi tulivyo. Tumswalieni Mtume. Hivi hii ni katika kuelezea tu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema Allah wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbeni kutokana na sehemu ya udongo, thumma min nutfati, kisha baada ya hapo akawaumbeni kutokana na nutfa, bimaana zipatikane mbegu za kiume ziende zikaambatane na mbegu za kike, ndipo hapo atapatikana mwanadamu. Tena hapa neno limetumika thumma, watu wa nahwu wanasema ni harfu al-atfi litartibi ma tarahi, maana yake kwamba haikuwa ghafla mara moja tu, la, bali kulikuwa na muda, ulipita muda mrefu sana. Baada ya hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamua kumuumba mwanadamu kupitia nutfa, ambayo ni nutfa ya kiume, kadhalika inakwenda kuchanganyika na kitu kinachoitwa albuwaidatu nadija almunfasila min arrahmi, yani lile yai liloiva lilokuwa tayari lilotoka katika sehemu inaitwa jihazi almar'a, inapatikana ndani ya tumbo la mwanamama. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ametumba kutokana na udongo, kisha baada hapo tukaumbwa kutokana na nutfa. Thumma ja'alakum azwaja, kisha huyu Mwenyezi Mungu akakujalia ninyi nyote kuwa azwaja. Swali la kujiuliza, hiyo azwaja ni nini aliyotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Azwaja maana yake ni hii, kila mwanamume ambaye aliyokuwa mwanamume ni lazima katika nutfa za kiume kuna vitu vinavyoitwa jurthumatun manawiyatun dhukrawiya na jurthumatun manawiyatun unthawiya, yani kuna X chromosomes na Y chromosomes. Lakini kadhalika kwa mwanamama kuna X peke yake. Kwa maana hiyo ndio azwaja, Mungu akawajalieni kuwa azwaja. Tena mbele anasema wama tahmil min untha wala tadau illa biilmihi, na chochote kilichobebwa katika matumbo ya kina mama hakuna mwanamama yoyote anayeweza kujifungua au kuzaa mtoto huyo isipokuwa kwanza kutanguliwe na maarifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena mwisho Mwenyezi Mungu anasema wala yuammaru min muammarin, hakuna mtu yoyote aliyopewa umri hata kama utakuwa umri wa miaka 800 illa fi kitabin, isipokuwa vyote hivi vimeandaliwa katika kitabu maalum, yani kishaandikwa katika matumbo ya mama zenu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo mbele, anasema inna dhalika ala Allahi yasir, hakika yote hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo mepesi kabisa, hakuna uzito wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali la kujiuliza, namna gani wewe kama mwanamume wa Kiislamu utakuwa na khiari ya kumpata mtoto unayefanana naye? Tukirejea katika suratu Al-Imran aya ya 6, na hapa ndio nakusudia sasa nianze kuingia rasmi katika mada yangu. Huku nilikuwa kwanza bado najaribu kwanza kuelezea namna ilivyo ili niweze kuingia rasmi katika mada yangu. Waislamu, kuna swali hapa mtu anaweza kujiuliza, inakuwaje shekhe unatuambia tunaweza kumpata mtoto katika hali hizo, wakati Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Al-Imran aya ya 6 pale anaposema kwamba huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Waislamu, mmeona vizuri aya hiyo? Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayekusawirini, anakupeni sura katika matumbo ya mama zenu namna atakayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si ndio hivyo ndugu zangu? Sasa inakuwaje sisi tunaweza kumpata mtoto akafanana na sisi? Sikiliza maneno yanayokuja. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema huwalladhi yusawwirukum, ambaye anayekupeni sura au anayekupeni maumbile katika matumbo ya mama zenu. Kisikia yusawwir, watu wa fani ya sarfa hapa wanasema aslul kalima sawara. Swawara hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alwaw litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'i alkalima wa aini alkalima fasara swawawara, zikazaliwa wau mbili pale swawawara. Thumma uskinat alwaw alula li an yakuna mudghama wa mudghama fi fasara swawara. فأدغمت الواو في الواو فصار صور يصور تصويرا، فأدغمت في الآية فصار هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi yusawwirukum, maana yake tumeona hapa kuna wau litakthir, maana yake anawapeni sura katika aina mbalimbali. Kaifa yasha, hii kaifa hapa inafanya kazi ya kwamba katika namna atakayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada an takunu alimin, baada ya nyinyi kuwa ni wenye maarifa na ujuzi, namna gani mpite kuyafikia hayo. Maarifa gani hayo? Tutamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndio ambaye atatuwekea wazi tuone ni maarifa gani ambayo tunahitaji kuyatekeleza maarifa hayo. Alafu tutakwenda kumsoma al-Imamu Suyuti rahimahullah, yeye ambaye atatueleza kaifia tisa, vitoshelezo tisa maalum ambavyo kama utavitekeleza wewe mwanamume wa Kiislamu, basi utampata mtoto anayefanana na wewe. Watu wanaweza wakasema labda wewe umeingizwa katika mashine ya fotokopi na mtoto atakayetoka akawa mfano wako katika hali zote. Tena anasema al-Imamu Suyuti rahimahullah, kabla ya kumtazama Imamu Ahmad, kwamba mtoto huyu atachukua takriban, yani hata zile tabia za mzazi wake huyo aliyofanana naye takriban kwa asilimia 75 mpaka 85. Lakini inakuwaje sasa katika hali ya namna hii? Mwenyezi Mungu mbele anamalizia katika aya hii anasema la ilaha illahu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Tena Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mwenye nguvu na mwenye hikma ya hali ya juu. Kama Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma ya hali ya juu, swali la kujiuliza ni vitoshelezo gani hivyo ambavyo wewe Muislam kama utavitekeleza utampata mtoto anayefanana na wewe. Sasa hapa ndio nataka ufungue masikio yako na ukae vizuri ili tuweze kuingia rasmi katika swala husika. Waislamu, hili swala ni jambo muhimu sana na nataraji kwamba nitumie lugha ngumu kidogo, lakini watu wazima naomba muwe makini ili mpate kunielewa nini nakusudia, kwa sababu naona katika wakati huu bado pia kuna watoto humu. Kweli si kweli ndugu zangu? Sasa nitatumia lugha ngumu, naomba kidogo muwe makini, kwa sababu kaifia hizi tisa ni kaifia muhimu sana na ni kaifia ambazo kihakika kabisa ni darsa muhimu na la msingi kuhakikisha kila mmoja anafikia katika malengo husika. Imma ndugu zangu, tunaposema kwamba unapohitaji kumpata mtoto wa namna anayefanana na wewe katika 100%, nini kinachotakiwa kufanyika? Jambo ambalo linalotakiwa kufanyika la kwanza kabisa, anasema mwanachuoni ambaye si mwingine ni Abdullah Abdurrahman Suyuti, yeye anasema kaifia hizi zipo saba, lakini hizi kaifia saba ni lazima kuwe na maandalizi maalum ili kufikia katika kaifia hizo, katika hivyo vitoshelezo saba. Maandalizi hayo ni maandalizi gani? Ukimsoma mwanachuoni al-Imamu al-Qurtubi, yeye utakuta anasema ni lazima kwa mwanamume, yani ukisikia yajibu maana yake ni lazima kwa mwanamume kama mwanamume Ni lazima kwanza awe afanye kitu kabla ya kuingia katika chakula cha usiku. Mnanielewa vizuri hapo eh? Kabla ya kuingia katika kile chakula chenyewe cha usiku, ni lazima afanye kitu kinachoitwa almulaaba au almudaaba, yani upatikane maandalizi maalum, maandalizi ambayo yatakayosababisha kupatikana kwa chakula kilichoiva, chakula ambacho kitakuwa na ladha kwa mlaji na mpishi wa chakula hicho. Sasa katika hali namna hii, mulaaba huo akasema ni lazima kufanyika kwa mulaaba, lakini mulaaba huyo anasema ni rahisi zaidi kwa mtu ambaye kufanya kitu kinachoitwa irtifau lghazir, bimaana kuzinyanyua zile ihsasi, zile hisia maalum, na ni wajibu kuzinyanyua hizo hisia baada ya kuzisahamu amakinu lihsas, zile sehemu maalum za hisia ambazo ni sehemu 17 zinakwenda mpaka 27, na mimi nitazitaja chache kwa sababu zingine zipo wazi mno na siwezi kuzitaja katika mazingira kama haya. Kweli si kweli, ndugu zangu? Sasa katika hali ya namna hii kwamba anasema sehemu ya kwanza kabisa ambayo haya ni maandalizi ya awali kabla ya kuingia katika chakula chenyewe, na nitakwambia kwa nini tunafanya maandalizi haya. Tunafanya maandalizi haya kwa ajili ya kuepusha madhara ambayo yangekutokea wewe mume au yangemtokea mkeo au yangemtokea mtoto aliyo ndani ya tumbo la mama, kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Sasa katika hali ya namna hii nasema jambo, sehemu ya kwanza kabisa ni vitu vinavyoitwa dagdaghatu hilmati thadi, na nikifikia mahala nikiona kama mtihani kuzitaja kwa lugha ya Kiswahili basi nitaziacha hivyo hivyo katika lugha ya Kiarabu. Sasa hii dagdaghatu hilmati thadi ni katika sehemu maalum za tunukiwa. Nikiongelea tunukiwa hizi wanapewa kina mama peke yao na zinapatikana makanu sadri, katika sehemu za vifua. Mimi sizijui zinaitwaje, lakini wewe unajua vizuri zaidi. Sasa kuna sehemu ya weusi ambao katika sehemu ya tunu hizo. Hii ni sehemu ya kwanza, anatuelezea al-Imamu Suyuti, kadhalika al-Imamu al-Qurtubi naye anasema hivyo. Lakini kadhalika akasema sehemu ya pili muhimu kabisa, kuna kitu kinachoitwa ihtikakul badri. Jamani, katika kompyuta zetu tunazo, nafikiri watu wengi sana tunazo kompyuta majumbani kwetu eh? Sasa katika kompyuta kuna kile kipanya kile kinaitwa mouse kile, kwa ajili ya kucontrol mambo yote yaliyokuwa ndani ya kompyuta. Kwa kawaida katika kile kipanya unapokishika hivi, mkono kidole kimoja kitakuwa kushoto na kingine kitakuwa kulia, si ndio hivyo? Katikati hapa ya kile kidole, vidole hivi viwili, kuna kitufe maalum, kazi yake kupandishia maandishi juu au kushushia chini. Sasa hiki kitufe maalum ndio ambacho kinachoitwa badhri. Mimi sijui kwa lugha ya Kiswahili kinaitwaje. Sasa anasema ihtikakul badhri, na kufanya hiyo, yani kugusa hiyo sehemu ya badhri, lakini katika utaratibu maalum kwa upole kabisa. Lakini baada hapo akasema anasema rabtu shafiraini alkabiraini na kadhalika. Hivi vidole viwili ndio vinaitwa shafiri mbili, maana kuna shafiri kubwa na ndogo pia. Sasa zile ndogo kawaida zinakuwa kwa ndani na zina kazi maalum pia, nazo inshallah tutakuja kuzifafanua katika siku zijazo. Semeni inshallah. Zote zina kazi, hakuna kisichokuwa na kazi ndugu zanguni. Ndio maana akasema kuna mshairi mmoja, nitalikumbuka shairi lake alafu nitakwambia, na nasema unapokuwa katika shughuli husika basi jitahidi kwamba upo kazini. Si unanielewa vizuri? Usifanye ujanja ujanja bwana, hakuna ujanja ujanja katika swala hilo, utaibiwa. Sasa katika hali namna hii huyu bwana anasema ni katika hizi shafiri mbili, lakini vile vile sehemu ya tatu muhimu kabisa, anasema sehemu ya tatu, anasema walamsu batina aliyadi, na katika sehemu ya viganja vya mkono ni sehemu muhimu kabisa, lakini ujue namna ya kuzitumia. Lakini vile vile wa khalfa al-udhuni, katika sehemu za masikio, wa dhammu wa taqbil shifa, kadhalika jizoeshe sana hata unaporejea kazini. Hapa watu wazima mnielewe, natumia lugha ngumu kidogo. Hata unaporejea kazini basi umkumbatie mkeo na umbusu bishifa, yani shifa manake ni mdomo kwa mdomo, inakubalika kisheria, haina mushkeli. Wa masul lisani, hapa siwezi kusema kwa lugha fasaha ya Kiswahili, atakuja kunisaidia shekhi wangu, maalimu wangu, shekhi wangu atakuja kunisaidia hapo, lakini mimi nitaacha hivyo hivyo. Sasa masul lisan ni katika vitu ambavyo vinakubalika kisheria. Msome Imamu Suyuti utakuta habari hizo, lakini nenda kamtazame Abdul Fattah pia naye ameeleza kwa uzuri tu katika sala hilo. Sasa katika hali namna hii anasema wa kalamu almadhi wal itra, kadhalika yapatikane maneno wakati huo uwe na maneno mazuri ya kumsifia mkeo, yani lazima uwe na ahla alkalam, maneno matamu kabisa. Ndio mmoja miongoni mwa wafalme alladhina malaku dunya sharqan wa gharba, ambao waliomiliki dunia mashariki na magharibi. Siku moja alijikuta ametokea kumpenda kijakazi wake. Baada ya kumweleza habari hizo kwamba anahitaji kuwa naye, yule kijakazi wake fatamannat anhu tiha, akajizuia akasema sipo Tayari kwa ajili ya swala hilo. Sasa yule bana nini alichokifanya? Fastardaha, akamridhisha bihadhihi alabiyat, kwa kumsomea beti hizi, akamwambia hivi, sikiliza maneno haya, ahla alkalam, yanatakiwa maneno matamu kabisa. Ndio anasema aladhu alkalami, yani maneno yenye ladha. Sasa katika maeneo husika anatakiwa yawepo maneno yenye ladha. Yule bwana alichokisema, alimwambia amma yakfiki annaki tamlikini wa anna an-nasa kulluhum abidi walau annaki qata'ti yadi wa rijli la qultu min ar-ridha ahsanti zidi. Huyu bwana anasema maneno hatari kabisa. Anasema hivi, wewe kijakazi wewe, hivi hautosheki ya kwamba wewe utanimiliki mimi, na wakati huo huo fahamu ya kwamba watu wote kwangu mimi ni watumwa. Lau kama wewe kutokana na maumbile na uzuri na namna alivyokuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau kama utakata mkono wangu na mguu wangu kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe, nitasema umefanya vizuri sana, ongeza mguu wa pili, malizia na mkono wa pili. Maneno matamu kabisa haya. Sasa yule binti alipoelezwa maneno haya, basi akawa ameridhika moja kwa moja kuwa na mfalme huyo ambaye aliomiliki sharqan wa gharba, mashariki na magharibi. Lakini baadhi ya riwaya anasema alikuwa mtu mmoja akiitwa Bukhtansar. Sasa katika hali ya namna hii, ndugu zangu, kalamu almadhi inatakiwa iwepo, ipatikane. Yakipatikana haya mambo, kama yatapatikana mambo haya ni 27 na mimi nimeyataja kwa uchache tu. Yakipatikana mambo haya yatakusababisha kufika katika maeneo husika, na zitatokea dalili za aina saba zitakazokuonyesha kwamba chakula au tunda limekushaiva, lilishakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Dalili hizo ni dalili gani? Wanasema dalili ya kwanza kabisa, irtifau lharara, lazima joto litapanda mno, yani linaweza likapanda mpaka likafikia hata sentigredi 50. Wanasema hivyo wanachuoni, msome al-Imamu Sadiq utakuta habari hizo. Lakini kadhalika anasema pamoja na kwamba joto litapanda kwa kiasi kikubwa kabisa, wakati huo huo sufratul uyuni au humra, macho vile vile yanaweza yakawa mekundu au ya njano. Lakini kadhalika vile vile katika dalili zitakazosababisha kulifahamu hilo kutapatikana kitu kinachoitwa alghanaj. Alghanaj maana yake tasawut, yani zile sauti zitakuwa mbili mbili au tatu kwa wakati mmoja. Hii yote ni dalili inayokufundisha kwamba sasa hivi tunda limekwisha kuwa tayari maalum kwa ajili ya kuliwa. Mnanielewa vizuri hapo watu wazima? Naam. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo utapoona dalili hizi, anasema mwanachuoni au laja, sasa huyu mwanadamu au huyu mwanamume aanze kula chakula hicho katika utaratibu maalum. Utaratibu gani? Turejee katika kaifia vitoshelezo vile ambavyo alivyotueleza mwanachuoni huyu, ili tuje tuone namna gani tutampata mtoto anayefanana nasi. Waislamu, mwanachuoni anasema katika vitoshelezo muhimu katika kuliendea jambo husika, ili jambo hilo liwe na neema kubwa na kadhalika, ipatikane tija ya kupatikana kwa watoto ambao watakaofanana ima na baba zao au na mama zao, kwa khiari ya hawa watu wawili, wana khiari ya kuchagua hilo. Anasema jambo la kwanza kipatikane kitu kinachoitwa kaifia, vitoshelezo. Vitoshelezo cha kwanza kabisa anasema istilqauha, ni mwanamama inatakiwa alale. Istilqa maana yake ni kulalia mgongo. Sawa? Kwa hiyo katika istilqa kwamba anapolalia mgongo wake, anasema wayaluha min a'laha, wayaluha ar-rajulu min a'laha, na huyu mwanamume anatakiwa aje kwa mkewe katika sehemu yake ya juu. Kwa hali kwa aje kufanya nini? Sio kufika katika habari husika, la, hapa kuna jambo ambalo tunalitafuta sasa. Alafu baada ya hapo wayulaibuha mulaabatan khafifa, afanye naye mulaaba ambayo ni hafifu kabisa. Yani mulaaba maana yake ni mchezo ambao ulikuwa hafifu kabisa kabla ya kuingia katika habari husika. Kwa nini tunafanya haya? Kwa sababu ipatikane kitu kinachoitwa yani ile mirija ya tanasul, ile mirija ya uzazi itatanuka na kuwa tayari kwa ajili ya kupokea nutfa ambazo zitakazotoka kwa mwanamume huyu. Kwa hiyo katika hali ya namna hii anasema baada ya kuwa katika mazingira kama haya, nini ambacho kitachotokea? Anasema akiwa kashafanya istilqa na huyu bwana akafanya kitu kinachoitwa mulaaban khafifa, bimaana ule mchezo ambao uliokuwa hafifu ambao wakupandisha zile irtifai alharar. Naam. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo inahitajika ifikie mahala watu tufahamu kitu cha namna hiyo katika kaifia hizi ambazo alizotuelezea mwanachuoni Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Lakini kadhalika ndugu zangu, katika hali ya namna hii tunahitaji tufikie mahala sasa tutampataja huyo mtoto katika mazingira haya. Ukisoma katika sura ya pili katika aya ya 223, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, na hapa ndiyo sehemu ya lengo la mada, utampataje mtoto ambaye atakayefanana na wewe katika 100%. Ukisoma katika Suratul Baqara aya ya 223, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum.
Mungu anasema wake zenu ni mashamba yenu, faatu harthakum, hivyo nendeni katika mashamba yenu, annashitum ay ala wad'i tasha, bimaana katika namna ambazo mnazotaka zinazokubalika kisheria. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza. Lakini tuulize, je, hivi kufanya mabadiliko katika wakati wa kula chakula chenyewe hicho cha usiku, kufanya yale mabadiliko, je, kunaleta raghba yoyote katika hali husika ya chakula husika? Hili ndio swali. Majibu yake ndiyo, kwa sababu kullama taqaddama ahadu ziwaj dha'ufat alladha athna aljimaa, yani kila ambapo muda unapozidi katika hali unakula chakula hicho katika mfumo wa aina moja, basi na ile ladha nayo inapungua katika hali hiyo. Katika hali hiyo yahsun taghayyur shakli, ni vizuri zaidi kufanya mabadiliko ya habari husika. Mabadiliko hayo yanakuwaje? Lakini nakupa tahadhari moja. Tahadhari ninayokupa, ijtanibil jimaa ala halati alwuqufi, jiepushe sana kula chakula hicho cha usiku katika hali umesimama. Kwa sababu gani? Fa inna dhalika, kwa sababu kufanya hivyo yusabibu alama nakhai wa huwa munhaku lilquwa, kufanya hivyo kunaleta maradhi ya mgongo pamoja na kiuno na kadhalika, kunaleta madhara yaliokuwa makubwa na kusababisha mtu kupungua nguvu. Ndio pale utamuona mtu anazeeka mapema hata akiwa kijana mdogo. Kwa hiyo hii ni jiepushe sana na habari hizo katika hali umesimama, kuna madhara yaliokuwa makubwa kabisa. Kwa tuwe makini katika swala hilo. Lakini kuna vitu ambavyo mimma yusaid, kuna vitu ambavyo vinavyosaidia katika kufikia katika lengo husika, bimaana katika kupatikana kwa ujauzito katika hali iliyokuwa nzuri, katika hali ya kawaida. Ni vitu gani hivyo? Cha kwanza kabisa katika vitu maalum kabisa, ulujul qadib. Ni lazima wewe mwanamume ile antena maalum yenye kunasa mawasiliano, sijui mnanielewa vizuri. Kunafanyika kitu kinachoitwa ulujul qadib fi qanati almahbal, yani inatakiwa ipatikane antena hiyo ishike mawasiliano vizuri kabisa bila ya chenga. Alafu katika hali namna hiyo itapatikana kitu kinachoitwa idkhalu dafqati alula, kutakuwa kuna sababu ya patikana ile dafqa ya kwanza, bimaana ile fungu la kwanza la mbegu za kiume zitakwenda kuingia katika sehemu inaitwa futhatul unuqi, katika sehemu maalum iliyojifungua inayopatikana katika sehemu la shingo la kizazi, jambo ambalo litakalosababisha kwa huyu mwanamama itakuwa ni rahisi zaidi kupata ujauzito. Hii ni katika hali ya kwanza katika mambo ambayo yanayosaidia sana kufikia hilo. Lakini swali la kujiuliza, tutampataje mtoto huyo? Hebu tumtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika yale maswali matano ambayo alikuwa akiulizwa na Myahudi. Lakini na mimi nitasoma swali moja tu na kulijibu swali hilo kwa sababu ndiyo sehemu ya ushahidi wa mada yangu ambayo nimekusudia. Katika haya maswali matano, mmoja katika jambo Mayahudi walipokwenda kwa Bwana Mtume, ukisoma katika hadithi ambaye ameelezea al-Imamu Ahmad katika sanadi yake ambaye imetoka kwa Abdullah ibn Abbas, hii inaelezea namna ya kufanana kwa mtoto na mama yake au namna ya kufanana kwa mtoto na baba yake. Lakini ukisoma kwa Ibn Kathir ambaye kwa Ibn Abbas, hii inaelezea namna ya mtoto anaweza kuwa wa kike au wa kiume. Kadhalika vivyo tumewahi kuzungumza mada hii katika ijtimai ambayo ilifanyika Paje Unguja, utampataje mtoto wa kike au wa kiume au watoto wawili pacha kwa mujibu wa Qur'an. Na toka nilivyozungumza mwaka jana mwezi wa pili tarehe 12 Paje Unguja mpaka sasa hivi kama swali ambao walikuja Mayahudi kumuuliza Bwana Mtume Muhammad, mmoja katika swali hilo walimuuliza, akhbirna, walimwambia Mtume, tunaomba utuelezee kaifa tuanithu, namna gani huyu mwana mama anaweza akapata mtoto ndani ya tumbo lake akawa mtoto mwanamke, inakuwaje? Yani akawa mtoto ambaye anafanana na mama, tuanith maana tushbihu, anayefanana na huyu mama, au inakuwaje kwa huyu mwanamama anaweza akapata mtoto ndani ya tumbo lake mtoto huyo akafanana na baba, inakuwaje? Tueleze kama kweli wewe mtume wa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hilo mbona jambo rahisi tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaishatufundisha hilo. Akasemaje? Sikiliza majibu ya Bwana Mtume Muhammad, alafu nije nikupe darasa hilo kwa ufupi ili niweze kumalizia mada yangu. Tusemeni insha Allah. Waislamu, katika hali ya namna hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yaltaqal maani Kwanza yatakutana maji ya aina mbili. Maji hayo ni maji gani? Ukisoma katika sura ya 84 86 kama sijakosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuril insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wat taraib. Sasa Mungu anasema hivi, nyinyi wanadamu, hebu atazame mwanadamu ni namna gani alivyoumbwa. Ikiwa kama yeye atakosa majibu, basi Mungu anasema anampa majibu hali akisema mwanadamu huyu ameumbwa kutokana na maji yenye kuruka na yenye kuelekea mbele. Lakini maji hayo yakhruju min baini sulbi wat taraib, maji hayo yanatoka katika kifua cha mwanamama na yanatoka katika mgongo wa mwanamume. Sasa je, ni haya maji yanayotoka katika kifua cha mwanamke yana kazi gani kwa mwanamama huyu au kwa mwanamume huyu? Na haya maji yanatoka katika mgongo wa mwanamume yana kazi gani kwa mwanamama huyu? Ndugu zanguni, haya maji yanayotoka katika kifua cha mwanamke ni maji ambayo sifa yake ni maji ya njano, yani ni mepesi, alafu yanakuwa na asili ya njano njano. Lakini haya maji ya mwanamume yanakuwa ni mazito na yenye asili ya weupe. Sasa haya maji ambayo yaliyotoka katika taraib, kifua cha mwanamama, ndiyo ambaye yanakuja katika wakati ule wa mudaaba, wa ule mchezo maalum, hupatikana kitu kinachoitwa taballul, unyevunyevu katika maeneo husika. Sasa yale maji yana kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza, yale maji kazi ya kwanza ni kwa ajili ya kufanya wepesi katika maeneo husika, ili mnapokula chakula hicho husika, basi nyote mwe katika ladha na furaha ya hali ya juu. Hii ni kazi yake ya kwanza. Lakini kazi ya pili ni kurahisisha zile nutfa za kiume kwenda vizuri na kwa wepesi zaidi katika sehemu ambayo jihazi almar'a, sehemu ambayo ilipoandaliwa, hapo ndipo uende ukatunge ujauzito. Kwa hiyo katika hali ya namna hii Mtume anasema yaltaqa almaani, yanakutana maji mawili. Twende vizuri hapa, maji ambayo ni mau ya mwanamume na maji yanayotoka katika taraibi ya mwanamke. Hasa maji mawili yanapokutana, fa idha ala ma'ul mar'ati ala ma'i rajuli, ikiwa kama maji ya mwanamama yatakuwa zaidi kuliko maji ya mwanamume, basi mtoto atakayezaliwa atafanana sana na baba na mama. Lakini iwapo kama maji haya yatakuwa chini zaidi, maji ya mwanamume akiwa chini na maji ya mwanamke akiwa juu, basi mtoto atakayezaliwa atafanana sana na baba. Tumswalieni Mtume. Kwa sasa hivi ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa majibu Mayahudi. Soma katika Rihabu Tafsir kilichoandikwa na Abdul Hamid Kishki, utaikuta habari hiyo kwa upana kabisa katika habari za Mayahudi. Mimi nanukuu tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni katika habari husika. Swali la kujiuliza sasa, wewe kama mwanamume wa Kiislamu utampataje mtoto anayefanana nawe? Sikiliza hapa, ndio nakusudia nimalizie. Waislamu, ninachokusudia nimalizie ni kwamba huyu mwanamama anapohitaji kupata mtoto, au wewe mwanamume wa Kiislamu unapohitaji kupata mtoto anayefanana na wewe, basi kuna audhai, kuna audhai zile namna za wadhi zile zipo namna karibu takriban zisizopungua 27, na mimi nitataja aina tano tu basi, alafu hizi zingine inshallah tutaona namna gani ya kuweza kujifunza. Tutaandaa semina maalum kwa ajili ya wanamume waliooa na semina maalum kwa ajili ya kina mama walioolewa, ili kutoa somo hili liende likatumiwe katika majumba yetu, tupate faida ambayo ilikuwa ya hali ya juu kabisa. Anasema unapohitaji mtoto afanane na wewe, cha kwanza kabisa kinahitajika kupatikana kitu kinachoitwa istilqaul mar'a. Kwa nini ninafanya istilqa? Yani mwanamke alalie mgongo wake. Lakini anapokuwa katika mazingira kama haya, nini kinachosababisha? Ni natija gani itapatikana katika hali ya wadhi hii? Natija itapatikana natija za aina mbili. Kwanza, faida ya kwanza itadumisha ladha baina ya hawa wanandoa wawili. Lakini jambo la pili itafanya kitu kinachoitwa takribi unuqi rahmi, kusogeza zaidi kile shingo la uzazi kuwa karibu zaidi na sehemu husika na kitu husika au antena husika yenye kunasa mawasiliano, jambo ambalo ile dafka itakavyotoka itakuwa ni rahisi zaidi kwenda katika futhatil unuqi, na kukadhalika kupatikana kitu kinachoitwa kwenda kuingia katika sehemu ya rahmi na kupatikana kitu kinachoitwa talqihi, yani ile yai likaanza kurutubishwa katika maeneo husika na kuanza kupatikana embryology muhimu kabisa ndani ya tumbo la mama. Kwa hiyo katika hali ya namna hii anasema ikiwa hivi ndivyo ilivyo, iwapo kama atakuwa amelalia katika mgongo wake, swala hili litapelekea maul mar'a, maji ya mwanamama yatakuwa chini zaidi kuliko maji ya mwanamume, jambo ambalo litakalopelekea kama tendo hili litasababisha kupatikana kwa ujauzito ndani ya tumbo la mama. Maana yake mtoto atakayekuwa ndani ya tumbo la mama huyo ni mtoto ambaye atakayefanana na wewe baba kwa 100%, na anasema Ibnu Kathir kwamba mtoto huyu atachukua tabia za baba kwa 85% katika hali ya namna hii. Kwa Kwa hiyo kama baba ulikuwa mlevi, basi fahamu na mtoto naye atakuja kuwa katika mazingira hayo. Inatakiwa uache habari hizo, uwe na tabia nzuri, ili hata mtoto akikurithi basi arithi tabia njema. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni hatua ya kwanza kwamba namna ya kumpata mtoto anayefanana na wewe, istilqauha ala almar'a, kuwa katika hali ya namna hii. Lakini faida nyingine inayopatikana katika hali ya wadhi ya namna hii ni faida ambayo inayopatikana inasababisha kupatikana kwa ladha baina hawa watu wawili, lakini kadhalika inasaidia sana kupata wepesi ya kupatikana kwa ujauzito, kwa natija kupatikana kwa ujauzito. Hii ni jambo pia la pili. Sasa swali, ukihitaji huyu mtoto afanane na mama yake unafanyaje? Hapa ndugu zangu, pia nataka nipaweke wazi. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja na kupaweka wazi kwamba inakuwaje ili kuhakikisha kwamba tampata huyu mtoto ambaye anayefanana na hapa, kuna jukumu la msingi kabisa ambalo nahitajika litekelezwe katika wakati tulio nao. Kabla ya kuingia, kuna jukumu la msingi ambalo linahitajika litekelezwe katika wakati tulio nao. Imani zanguni ni kwamba kama jinsi ambavyo mlivyompata kumsikia shekhi wangu, imamu wangu, mwalimu wangu huyu katika hali ambayo alinieleza hapa, vile vile kuna harakati maalum kabisa kwa ajili ya maendeleo ya msikiti kila siku za Ijumaa. Kwa hiyo katika hali ya namna hii nilikuwa ninahitaji na mimi nikiwa kama mgeni katika maeneo haya na kuhitajini ndugu zangu Waislamu, basi angalau tupate zile sadaka zenu maalum kwa ajili ya harakati hizi, na ninaamini insha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuje tumalizie hiyo aina moja. Ukitaka mtoto anayefanana na mama yake unafanyaje? Basi tufanye harakati hizi angalau hata tupate shilingi 300,000. Inawezekana, naamini kitu hicho kinawezekana. Kweli si kweli ndugu zanguni? Sasa ndugu zanguni, ili tusichukue muda mrefu na tumalizie somo letu, na hapa mbele ndio bado kuna mambo ya msingi kabisa ambayo huenda tulikuwa sisi hatuyajui. Ningehitaji wapatikane watu ambao wanasema katika hali namna hii, na sisi pia tunaingia moja kwa moja katika juhudi za kuhakikisha tunaendesha wapate na watoto wao. Ni khiari kabisa, nataka mtoto wa kike afanane na mama na mtoto wa kiume afanane na mimi baba. Ukifika nyumbani, shekhe uulizi bwana. Inshallah shekhe wangu yeye amesema nakuja kufunga hiyo nguo ya 5,000 5. Inshallah Mungu ajalie kila kheri. Sasa watu wengine mioyo inawauma, sema shekhe anatangaza watu wa shilingi 5,000 na shilingi 10,000 10,000, sisi wengine nazo ndogo, na sisi mioyo inatuuma. Sasa kweli sisi tukose fadhila hizi? Sasa nahitaji wapatikane watu wengine hapa sasa, hata wapatikana watu 30 wa shilingi 2,000 itakuwa ni vizuri zaidi. Hapa sidhani tena kuna mtu atashauri mmoja na mtu ataina na faharati. Umeshuhudia mwenyewe mwenzako toa 1000, unaweza kumpata mtoto anayefanana na mama yake. Ukisoma katika hadithi maarufu sana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walipokwenda sahaba kwenda kumshtakia Bwana Mtume Muhammad dhidi ya habari za Myahudi mmoja, alipokuwa akiwaambia Bwana Mtume Muhammad, alipokuwa akiwaambia baadhi ya Waislamu ya kwamba mtu yoyote anapokuwa na mkewe katika hali ya chakula kile cha usiku na akala chakula hicho cha usiku hali ya kuwa huyo mume mwenyewe akiwa yupo nyuma, yani yupo katika mgongo wa mke wake, lakini akala chakula cha usiku vizuri kabisa, hapa mnielewe vizuri, basi mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto ambaye ahwal. Mtume akasema kadhabatil yahudu, Mayahudi wamesema uongo. Sio hapa nimeeleweka? Sasa kinyume chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoyasema maneno haya, yakaja yakafafanuliwa na kuchambuliwa maneno haya na al-Imamu Ahmad akayachambua vizuri kabisa maneno haya. Ukirejea pia katika Rihabu Tafsiri pia utaikuta habari hiyo, akaeleza kwa kina kabisa, akasema hapana, isipokuwa hicho ni katika mambo ambayo yanamsababisha mtoto atakayepatikana atakuwa ni mtoto aliyofanana na mama. Si mmenielewa vizuri? Yani wewe utapokula chakula hicho cha usiku ukiwa katika sehemu ukiwa yani tunasemaje? Aiwa, akiwa sawa kabisa. Sheikh anaeleza kitu kizuri kabisa. Yani ikiwa kama utakula chakula hicho wakati huyo mkeo akiwa amelalia kifua chake, basi swala hili litapelekea, kama jambo hili litasababisha kupatikana ujauzito, basi mtoto atakayezaliwa atakuwa mtoto anayefanana sana na mama yake. Na anasema Ibnu Kathir rahimahullah ya kwamba mtoto huyu atachukua tabia za mama yake kwa 100%. Hatari kabisa ndugu zanguni. Kwa hiyo wale wavaa vimini viduku nini, hebu jaribuni kuwarekebisha. Hatari kabisa, mtoto asije akarithi vitu vya ajabu ajabu namna hiyo. Kwa hiyo Tuwe makini katika hili. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni katika sehemu moja miongoni mwa sehemu muhimu ambazo tunazohitaji kuzielezea, na insha Allah nikiwa na shekhe wangu hapa, mwalimu wangu huyu, mimi insha Allah iwapo fursa itakuwa yenye kupatikana, nakusudia kadhalika kuja kufikisha hapa mada maalum ambayo tutakayoongelea aina hatari zenye kuleta madhara katika afya na maisha ya wanadamu, aina hatari 410 za uchawi. Kwa mfano, nataka nije nizungumze aina ya uchawi unaoitwa sihru dharrah, uchawi ambao tabia yake ni kuozesha viungo vya mtu mwenyewe akiwa hai. Sasa uchawi huo wanaufanyaje hawa watu ili ukaweza kuozesha viungo vya mtu mwenyewe akiwa hai? Lakini kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume, nini kinachotakiwa wewe ufanye ili kuweza kujinusuru? Inshallah nakusudia kuja kuizungumza katika hali hiyo, lakini kadhalika nakusudia kuja kuzungumza aina hatari ya sheitani kati ya aina 660. Moja katika hatari hizo, kuna aina ya sheitani anaitwa Jalwush. Huyu ni hatari zaidi katika afya na maisha ya mwanadamu, ana madhara asiyopungua 101. Madhara hayo ni madhara gani? Tutakuja kuyazungumza hapa na tutatoa somo kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kuweza kuwadhibiti kwa uhakika na uhalisia wa maneno yaliyoelezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msitoke kidogo Waislamu ambao mmebahatika kuchukua subra kusikiliza mambo muhimu, mambo mazuri, mambo ambayo yametoka kwa fasaha kubwa sana. Kwanza, kwa niaba yenu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa niaba yenu. Jambo la pili, tunamshukuru kijana wetu, kijana wangu huyu Sheikh Yusuf Bundiwan kwa fasaha kwanza ya kufikisha, kwa elimu ambayo sisi ni watu wa lugha ambayo alikuwa akitufurahisha hapa ya Kiarabu nzuri, lakini pia kwa mada ambayo imewavuta Waislamu wengi, hasa wale ambao walishapata kuelewa fika usiku ule wa raha. Na naamini kabisa kwamba wote mko hadhir na mlikuwa hadhir na mnataka muwe hadhir, yani mnamuhitajia tena huyu shekhe. Sasa mimi kwa sababu sijapata kumsikia, ila na kumbukumbu kama nishaona kanda katika masala ya uchawi, ni mtu mmoja ambaye hatari sana, na sisi Tabora makuhani hapa ndiyo jikoni. Kwa hiyo mimi nitawaombeni pamoja nanyi tushirikiane kumuomba kesho dhuhuri aanze kumwaga cheche hapa. Mwasemaje Waislamu? Wale mnaoswalia hapa na wale ambao mmekuja kwa ajili ya Jumaa, twaomba mje tena na muwafahamishe ikhwani mbalimbali maeneo mtokayo, mhudhurie hapa adhuhuri, maana dhuhuri ya ibadhi ni kama Ijumaa, patakuwa pamejaa hapa watu. Basi shekhe tumpe hata dakika kwanza 20 ili tuweze kuandalia mazingira ya kumpa muda mrefu kama wa magharibi aogelee sana. Lakini ili watu waje magharibi lazima kwanza awaweke sawa katika dhuhuri ya kesho. Tuko tayari? Lakini mimi namwombea dua sana kwa niaba yenu, namtakia mafanikio katika kazi anayoendelea nayo, ni kazi njema. Mwenyezi Mungu amwepushe na mitihani mbalimbali ya kidawa, kwa sababu kila la kheri halikosekani shari yake. Basi awe ni mtu mwema katika haya, amwepushe Mwenyezi Mungu na fitna mbalimbali zitakazoweza kuitia doa kazi yake. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kazi yake itakuwa ni njema na ataongezeka kipawa kwa dua ambazo tutamfanyia. Na haya aliyotufanyia hapa kutuchangishia, Mwenyezi Mungu na yeye ni kama katoa zaidi ya sisi tuliotoa, basi Allah naye ampe katika mema ambayo yatapatikana katika mizani yake huko baada ya kufa. Kwa haya, kwa niaba yetu tumpe Mirisa aweze kumfanzia dua. Tafadhali Sheikh, mashukura na maajura pamoja na sisi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ونسألك رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه كما أنت تحبه وترضاه إنك على كل شيء قدير. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف بفضلك لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصل اللهم على نبيك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.